Mwamba Feisal Salum Feitoto anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana ya kwamba mara baada ya Jayrutty kushusha basi, sasa chuma kinafuata. Mchungaji, kwema kwanza? Uko vizuri?
Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Tunamshukuru Mungu sana kuiona siku hii ya leo. Hiyo habari ya Feitoto jana yani ule usajili uliopita ule ilikatishwa hivi. Ila Jayrutty alishafanya kazi zote. Kila kitu shafanya. Sasa kuna mtu aliingilia kati akatisha ule. Naona ilikuwa sio kipindi chake. Lakini safari hii nakupa 90%. Jayrutty anamleta huyo bwana. Jayrutty anamleta Feitoto.
Jayrutty? Mchungaji.
Kwa sababu mwaka jana walichukua second ya huyu nani? Innocent Olemba second, lakini hakuwa first. First ilikuwa ni huyu bwana. Bali ile deal kushindikana ikabidi ndo amchukue yule. Kwa safari ndo anakuja rasmi. Sasa shughuli inakuja kugombania namba ndani ya Simba.
Kwanza Feitoto atapata namba ndani ya Simba?
Ndio hicho tunachozungumzia. Feitoto kupata namba ndani ya Simba itategemea, lakini kwa sababu pale kuna Chama. Chama itabidi arudi chini, huyu aende juu, au mmoja aende juu, huyu arudi chini. Haina jinsi. Kwa sababu kuna habari zingine tena ambazo hatujathibitisha za kuhusu Mayele. Sasa kama mkaleta zile mbili, zile basi mbili, 1.5 1.5, Mayele si bilioni 6. Kwa kama watu wameweza kufanya jambo kama hilo kumleta, sio kashangaa. Sasa hivi Simba wanachofanya watu wanafanya kufuru. Kwa sababu mabasi mawili haya hakuna mtu alitegemea ataleta huyo bwana. Kwa hiyo sasa hivi ni ushindani. Sasa hivi ni ushindani. Hata swala la uwanja ni ushindani. Na muda wote anaanza ujenzi. Kwa hiyo sasa hivi ni ushindani mkubwa. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba Feitoto anakuja, wala usishangae. Au kuambia Mayele anakuja, wala usishangae. Ni jambo ambalo sasa hivi ndio kipindi chake. Simba sasa hivi imetakata. Na sasa hivi watu wanafanya ushindani. Kwa hiyo swala la Feitoto kumuona Simba sio swala la kushangaza. Kwa hiyo sasa shughuli itakuja, je, namba kuipata ndani ya Simba atapata? Ndio hiyo shida inapokuja. Lakini kwa aina ya wachezaji walioko Simba, Feitoto sidhani kama atakaa benchi. Huwezi kuweka benchi Feitoto. Kwa hiyo lazima akija kuanza kuungana na Chama 8 na 8 na namba 10, alafu kulibasi huku Waura, shughuli itakuwa pevu sana.
Bana, wakati Jayrutty anaingia ndani ya Simba alisema kwamba yeye atasajili mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio ilikuwa ndio huyo.
Lengo lilikuwa ni huyu.
Ndio huyo hapo. Hesabu dakika za mwisho zikashindikana. Kwa hiyo safari hii naona biashara ishaisha. Kwa sababu ameishia pale, yani anaanzia pale alipoishia. Kwa hiyo sasa hivi kumleta Feitoto sio issue tena. Na ukiona habari zinavuja ujue kuna ukweli. Yaani kuna habari zote zinazungumzwa, inawezekana nusu ni ukweli au 100% ni ukweli. Kwa hiyo Feitoto kuja Simba ndo habari ya mjini na ndo watu wana Simba wanamsubiria ili aje ungane na kina Chama. Yeah.
Wanasema mpo tayari kumpokea kijana Feitoto?
Hakuna timu ambayo inaweza kumkataa Feitoto. Timu yoyote. Yaani Feitoto mtu hawezi kumkataa kwa sababu Feitoto kwanza, Feitoto anataka aweke rekodi kwamba kacheza Simba, kacheza Yanga, kacheza Azam, timu kubwa zote kacheza. Ndio kitu ambacho anataka kukifanya safari hii. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, tumpokee Feitoto ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Na sasa hivi uvumi huu mwanzoni ulianza kama mzaa, sasa hivi umeshashika kasi. Kwa hiyo safari hii wana Simba wataenjoy sana na timu yao. Simba sasa hivi inahitaji watu wengi sana, inahitaji kama watu wanne tu ili uweze kutimiza kila kitu. Yeah.
Nasema Ahmed Ali amezungumza na kusema kwamba ukiwa na Chama, Libasege pale Feitoto itakuwa ni balaa zito. Wewe unaonaje hili?
Ujue kwa hiyo kuna kitu kimoja. Katika siku ya Simba Day ambayo itajaa watu kupitiliza ni Simba Day ya mwaka huu.
Yupo hapa ataingia mwamba pale.
Mwamba akija huyu na Simba hivyo anza kufanya vizuri. Kumbuka Simba ina miaka miwili minne haijafanya vizuri. Kama Simba haijafanya vizuri miaka minne na watu walikuwa wanajaa Simba Day. Hello hiyo eneo. Simba miaka minne ilikuwa haifanye vizuri, lakini Simba Day zote alikuwa anajaza watu. Leo hiyo wanamleta na Feitoto. Na safari hii Simba imefanya vizuri kuliko hiyo miaka minne. Kwani watu wasijae? Kwa hiyo kutakuwa na mipangilio mingi kwa sababu na haya mabasi haya ni hamasa nazo hizi.
Watu lazima wajae.
Haya mabasi haya yakisha brandi yakaanza kukaa barabarani itakuwa ni hamasa kubwa sana. Kwa hiyo safari hii Simba kutakuwa hata jezi zitauzwa zaidi za mwaka jana kuliko zile za mwaka jana. Kwa sababu na kuna habari nimezipata kwamba ile basi moja itakuwa inauzia jezi. Kama itakuwa inauzia jezi, maana yake kuna mtu mwingine atakuja kushangaa jezi pamoja na kununua jezi. Atashangaa gari pamoja na kununua nini? Kununua jezi. Kwa hiyo ile basi nalo itakuwa ni mauzo vile vile. Kwa hiyo Jayrutty aliona mbali zaidi. Kwa hiyo mwaka huu Wana Simba katika kipindi ambacho wana Simba watapata furaha ni mwaka huu. Na ikitokea tukachukua na ubingwa, raha itakuwa mara mbili yake zaidi. Na ikitokea tukachukua ubingwa kati ya FA na CRDB mmoja, CRDB pamoja na NBC, kati ya kombe moja tukachukua, furaha ya Simba itaongezeka zaidi kuliko ile ambayo wanaiona watu.
Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wanasema ya kwamba iwapo Feisal atasajiliwa ndani ya Simba itakuwa ni bora zaidi iwapo mzabuni wa jezi Jayrutty akatengeneza jezi special kwa ajili ya Feitoto, na jezi hii ikiuzwa hata 100,000 wana Simba mnanunua. Mpo tayari katika hilo?
Kwa hali ilipofikia sasa hivi, kama Simba watakamilisha swala hili la Feitoto, Jayrutty atakamilisha swala la Feitoto, jezi watu kuambia jezi ya Feitoto ili uweze kuipata iwe special ni 500,000, watu wananunua. Mimi nakwambia, yani watangaze tu waseme hivi, kupata jezi ya Feitoto ni 500,000. Vikumbo, watu watapigana vikumbo. Sio laki, 500,000.
500,000 jezi ya Feitoto.
Vikumbo, watu watakuwa wanagombania jezi ya Feitoto. Kwa sababu Feitoto ni mchezaji ambaye kila timu inamtamani kuwa naye. Sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Si umeelewa? Ni mchezaji ambaye mpaka sasa hivi anaongoza kwa magoli. Ni mchezaji ambaye ana assist nyingi. Ni mchezaji ambaye anafunga. Kwa hiyo ni nani ambaye atamkataa Feitoto? Kila mtu anatamani kuwa na Feitoto. Kwa hiyo leo hii ukimchukua ule ukasema jezi ya Simba ili upate jezi ya Feitoto ni 500,000 na saini yake, watu wanamwagika. Vikumbo itakuwa ni vingi mno. Wasiseme laki. Ukisema laki utata maafa ujue. Ukisema laki maafa atakuwa makubwa. Waseme 500,000.
Wewe utanunua
Nakwambia hivi nitauza takabati ya Feitoto
kwa ajili ya jezi, kwa ajili ya
Jezi ya Feitoto kweli, Feitoto anakuja Msimbazi kweli sio kununua jezi?
500,000 mchungaji, 500,000 mchungaji.
Haiwezekani. Nasema nitauza mpaka kabati ninunue jezi ya Feitoto. Ila na wahisi na wasii viongozi wa Simba wasije wakaweka bei rahisi. Wasije wakaweka 100,000, wataifedhesha mpaka hiyo jezi yenyewe.
Mchungaji, 100,000 ndogo hiyo, 100,000.
Nasema wasije wakaweka 100,000. Ukiweka 100,000 utaleta maafa.
Wewe unataka laki
Ujue kwa nini kiwanja kidogo kama kina washabiki wengi watu wanaweka demand inakuwa kubwa. Wanafanya vile ili watu waingie, vurugu sio kubwa.
sio kubwa.
Umeona? Ndio maana wana Simba sasa hivi ukiwaambia bwana jezi ya Feitoto 500,000. Wewe utakuja kuniambia.
Unamwambia yeye
Watavunja rekodi. Watavunja rekodi ya dunia, watavunja rekodi hata ile ya Messi. Mimi nakwambia Feitoto, kwa sababu Feitoto anapendwa Simba na Yanga watu wanampenda. Kwa hiyo hata wana Yanga wenyewe tu watanunua. So mimi nakwambia Jayrutty akimleta, kwa sababu tuna uhakika Jayrutty atamleta.
Unamwambia nini sasa Jayrutty sasa?
Akija Feitoto, jezi sio kauzwa 100,000.
Hamtaki 100,000.
Ni kumfedhesha.
Au 50,000.
Au 50,000.
Hamtaki hiyo.
Asije akasubutu. Nikwambie, hii tembea nayo. Simba haijachukua ubingwa miaka 4. Lakini Jayrutty kauza jezi kuliko kipindi chochote kile. Bwana unanielewa mpaka hapo? Yaani Simba haijachukua ubingwa miaka 4 lakini ameuza jezi Jayrutty kuliko kipindi chochote. Sasa leo unamleta na Faisali na mabasi yamekuja na Simba labda akachukua ubingwa kati ya FA na CRB, kama kati ya CRB na NBC. Wewe unategemea jezi atauza kiasi gani? Na kwa taarifa za ndani kabisa, jezi zipo za msimu unaokuja.
Jezi za msimu
Tayari zipo Ngwale, zipo na zinasubiriwa kuzinduliwa tu.
jezi za msimu ujao.
Tayari zipo na ni makontena kwa makontena. Safari hii alileta makontena zikaisha. Kwa safari kajipanga leta makontena kwa makontena ya safari hii. Jezi na ile basi itakuwa inapita mtaani. Wewe acha hapo. Kwa sababu itabidi sasa uende ukalishangaa huko unanunua jezi.
Unaenda kushangaa basi unanunua na jezi
Hapo unanunua jezi. Na kitu kingine ambacho Jayrutty tumemshauri, kuingia kwenye basi la Lizi la wanaita Lizi la sijui.
Iriza.
Lizi kuingia kwenye hilo basi ukitaka kupiga picha mle ndani 10,000.
Kupiga picha tu.
Tena nako utakuta tena msongamano wa watu. Foleni hivi.
Wanataka kupiga picha.
Kwa sababu mle ndani unaambiwa kuna vitu vya ajabu, na sio mle ndani kuna ukipanda tu taa na zile picha za mle ndani zinapiga picha lenyewe mle ndani. Ukikaa kwenye siti inalia. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo watu wanataka kuviona. Kwa hiyo ushauri huu ambao tumempa na kauzingatia kwamba mechi ikifikia siku ya mechi au kabla ya mechi, kuingia mle unalipia 10,000. Mabasi ya Simba. Kuingia mle ili upige picha, upige picha shilingi ngapi? Na ulinzi mkali. Jezi ya Feitoto tumemwambia siuze laki, auze laki hizi. Kwa hiyo unalazimishwa kununua laki hizi. Akiuza 100,000 atatafuta tena maafa ya watu. Alafu hapo Simba sasa haijachukua ubingwa, haijachukua chochote. Mwaka huu kati ya makombe mawili, kati ya FA Au NBC, kati ya ubingwa mmoja Simba anabeba. Yeah. Au Simba anaweza kazoa yote. Kwa sababu kuna mechi yani hiyo sana natoa kama kodi, lakini watajua wenyewe.
Watajua wenyewe. Au ndio ya Mashujaa hii?
Sisi tuna mechi yetu, hatutaki kuitaja. Hiyo mechi hiyo lazima Yanga afe kwa njia yoyote. Wewe unanielewa lakini?
Naicheza.
Nasema hivi kwa njia yoyote hiyo Yanga lazima afariki. Lazima hiyo mechi afungwe kwa njia yoyote.
Hiyo lazima.
Hata goli la mkono.
Hata
Goli la mkono litafungwa.
mpo nao bako bako.
Nakwambia hivi, sisi tulivyo set mtambo kwa mechi hiyo moja, Yanga akitoka, labda sio Simba ya mwaka huu.
Au hii ya Mashujaa hii.
Sisi hatutaki kutoa kodi.
Mnaenda Kigoma.
Na tuna mechi yetu hii.
Moja.
Ndio hiyo Yanga Kigongo tunatangaza na ubingwa hapa hapo kabla hata mechi hatujacheza.
Itakuwa ni sherehe.
Simba imesiara safari hii. Waulize Yanga leo hivi, walikuwa wanasema kila mwaka wanamtaka mwai wao. Safari wamesema.
Wakasema nataka mai wao.
Sasa hivi wamekusia anasema ukutana na Libasse, ukutana na Ura, kaka.
Tunataka mai wetu.
Hii Simba sasa niambie, pale ndo unamweka saa Feitoto namba 10, alafu Chama unamrudisha chini. Sio naelewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Alafu kuna mpaka Libasse, huko kuna mpaka Ura. Sio naelewa mpaka hapo. Alafu namba 9, hiyo sihitaji. Nilihitaja juzi.
Ulitaja juzi.
Watu wamezamiria, watu washaanza kuleta mabasi, watu wamezamiria. Uwanja sasa hivi habari nilizozipata za uwanja wa Simba. Tuache mambo mengine bwana, tunaweza kulazimisha watu wakafariki.
Bana Kigoma kule vipi?
Ile mechi ya kule tuiache kama ilivyo vile vile.
Unacheza lakini.
Ile mechi tuiache vile vile kama ilivyo.
Unataka kuweka neno.
Ile mechi sina cheza Jumamosi, Jumapili, Jumamosi. Iende vile vile, iacheni vile vile. Iacheni vile vile.
Unaiangalia kwa jicho.
Sisi wala. Sasa nakwambia hivi, ile mechi ya Jumamosi hatuisemei lolote. Sisi tunanyamaza kimya.
Hamuisemei lolote.
Watajua wenyewe.
Tunazungumza mara baada ya dakika 90.
Wale nakwambia hivi, hii Simba mwaka huu inakuja kuua watu. Hivi unajua Shabalala safari alitembelea mikono kwa Libasse. Ile mechi ya Zanzibar ile. Alitembelea mikono. Kwa sababu alimchukua akawa anatembelea mikono ile. Alafu yule mwamuzi yule linesman wa pembeni. Nikishasema mimi kitu kinakuwa naogopa. Lakini lazima ni kitu alichotufanyia kutukatalia ile goli. Unajua Simba alikuwa anaongoza ligi sasa hivi.
Alikuwa anaongoza.
Goli la wazi kabisa kakata. Yani yule, yani sisi tumenyongwa simu mbili, ile mechi ile na mechi na Azam. Penalty mbili, Arajiga anacheka eti. Ndio maana kombe la dunia hajaenda. Ataishia hapa hapa. Mimi nakwambia. Kwa sababu zile ni laana zile. Mimi nakwambia kombe la dunia atalisikia tu kwenye nani. Mpaka aje niombe msamaha Arajiga. Ngoja nikueleze. Kuna watu wengine wanatembea na fimbo ya Musa bila kujijua, watu hawajui sisi tunayo.
Simba Musa hii.
Wakituona ni mchungaji wa kawaida. Yule mpaka aje aombe msamaha. Haiwezekani aifanyie Simba vile, alafu ateuliwe aende AFCON. Haiwezekani. Mimi ningeenda mpaka mahakamani ningepinga siende AFCON. Kwa sababu kile ametunyonga yule akatufanya makusudi.
Kwa juu pale.
Alafu anacheka ujue. Alicheka ile penalty ya kwanza anacheka. Ya pili anacheka. Arajiga akatufanyia vile basi tuka, lakini Mungu ni mwaminifu. Simba tumenyongwa sana kwenye swala la ubingwa. Alafu tumenyongwa mechi hizi, hata mwaka juzi mechi mbili. Mwaka jana, mwaka huu tumeona mechi hizi, ila hizi mechi zilizobaki.
Afe kipa afe beki.
Wakiniambia watu wanifukie mimi wanifukie.